Yesa, kama kawaida nite Tanzania, mlima Kilimanjaro, Nyakabaya wani to from Nyehunge, Mwanza, Mwanza, Tanzania. Kwa wale vijana wanita sokromoko nyokomoko, Nyakabaya wani. Bana, kwa mara nyingine tena bwana natengeneza album baada ya kutoka pale kwenye nyimbo za Injili pale, lakini tu niko nyumbani leo bwana, niko Chato. Hii ndo Chato bwana, namaanisha Geita. Geita ndo niko hapa nyumbani Katoro. Bana, niko na Busangi bwana, ni video ambaye anafanya vizuri sana. Lakini tu tuko tunatengeneza album inaitwa Madesa Watulie kwenye wasanii wao, wanyali wao, so unajua mambo fulani fulani. Lakini tu umeniuliza swali kwamba nimepotea muda mrefu. Baada ya kulima inatakiwa uvune. Kwa tayari nilikuwa natengeneza mazingira fulani. Ni msanii ambaye najitambua, najielewa kwamba niko hazina ya leo bwana. Unapokuwa unaweka hazina, unaweka hazina kwa watoto. Ujue kwamba mimi nina watoto ninasomesha. Naam, kwa hiyo niko na pilika ya watoto nasomesha.
Ndio sasa.
Hazina nimeweka kwa watoto nasomesha.
Ndio. Sasa umepotea kwenye game muda mrefu sana, lakini sasa watu wanatamani sasa wapate kazi mpya ambao wanatakiwa waipate. Ni nyimbo gani ambayo umeiandaa sasa hivi? Ni nyimbo ngapi au ni nyimbo gani wanategemea kuipata kwa mwaka huu?
Nimetengeneza ni album nzima iko na nyimbo 12.
Ndio.
A na B.
Ndio.
A iko 6, B iko 6. Ambayo nimetengeneza na Mrisho Mpoto, nimetengeneza na Saida Karoli, nimetengeneza na Atomi Sifa na kwingineo na kuendelea.
Ndio. Ndio.
Lakini tu katikati mule unakutana katikati. So unajua katikati unakutana na nyimbo inaitwa Mama na Mtoto.
Ndio. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Hakuna ulisi, mwanaume yote hana ulisi, unakutana nao humo. Lakini unakuta wakina mama baadhi unawajengea, alafu na magari anakuua.
Ndio.
Umeona? Ila ni baadhi sio wote. Alafu unakutana na wakina baba wanaoshiriki na watoto wao.
Ndio.
Iko hivyo yani.
Ndio.
Naam.
I say Adrian Nyakabaya toka pande za Nyehunge ni msanii mkubwa sana katika nyimbo za asili. Ukiingia mtandaoni andika Nyakabaya, andika katika channel yangu, andika Busangi Video. Tunapatikana Chato, wilaya ya Geita, wilaya ya Chato, mkoa wa Geita. Niko na Nyakabaya. I say watu wanapenda sana kufahamu kwamba Nyakabaya anapatikana wapi, mkoa gani, lakini sasa hivi anasema kwamba kuna nyimbo hapa tutatoa mtandaoni inaitwa Madensa. Madensa, mtulie, msipende sana kutangatanga katika wasanii afu mnaenda kwa wazazi wenu mnasema kwamba Madensa hamlipwi. Lakini sasa wanategemea kwamba nyimbo ambazo unazitoa katika mwaka huu ni nyimbo gani ambao kwa miezi kama zijazo, ni nyimbo gani ambayo unataka uiachie sasa hivi?
Nyimbo naiachia hiyo ya Madensa.
Madensa.
Baada ya Madensa anakuja wakina mama na mtoto kliniki.
Ndio. Ndio.
Inakuja ya mama, ya baba anayeshiriki na mtoto wake.
Ndio.
Wapo ni bae, wapo umeona?
Ndio. Ni wapo.
Kwa sababu watoto wale wanakuwa waleo, watoto wale unajua wanakuwa na majiko majiko, umeona?
Ndio. Ndio.
Alafu tena na inakuja ya mama anayejengewa, anajengewa alafu anamuoa mume wake.
Ndio. Ndio, ndio.
Umeelewa? Baadhi lakini wakina mama. Alafu tena inakuja mwanaume majukumu.
Wameshaelewa majukumu.
Umeona?
Ndio.
Nguzo ya familia ni mama, nyimbo nyingine tena.
Ndio.
Kwa niko na Tommy Sifa, niko na mama Saida Karoli.
Ndio.
Tumesha organize, japo nilikuwa nimeenda Kenya nikamfuata mheshimiwa. Nisi kwamba audio wameshaiona, niko na Tommy Sifa kutoka Kenya.
Wameshaelewa. Ndio. Ndio.
Kwa mimi ndo mwanzilishi wa nyimbo za asili Tanzania, kuwaleta wasanii kutoka Dizi Maji Chumvi Dar es Salaam, ni mimi mwenyewe.
Ndio.
Na ndio maana nikaanzisha dini, ni mimi mwenyewe, nyimbo za Injili.
Uko vizuri. Ndio. Ndio.
Umeona mimi? Lakini mimi nipo bwana.
Ndio.
Niko ndani ya Nyehunge.
Ndio.
Mtaa unaitwa Isunga Matango, Nyehunge ndio ninapoishi mimi mwenyewe.
Nyakabaya mwenyewe msanii wa nyimbo za asili kama unavyomsikia, ndo aliyeanzisha ubunifu, msanii mbunifu na msanii machachari kabisa aliyeubuni mpaka watu wakaanza kufuata ile idea kwamba kumfuata msanii fulani ndo kutoka yeye, ndo aliyeanzisha, akamfuata Blaza K, akamfuata Saida Tony Sifa, mpaka sasa hivi yuko na Senga. Angalia nyimbo inaitwa Nyakabaya Fight Senga, si ndio hivyo inaitwa Senga? Ile nyimbo inaitwaje ya Senga?
Ile inaitwa okay, inaitwa Nyakabaya Tusenga, lakini kwa hii hapa hivi album inaitwa Nyakabaya Fiti to Atomi Sifa to Kenya, yani Tanzania na Kenya.
Inaitwa Tony Sifa. Ndio hivyo Nyakabaya.
Naam.
Kama kawaida tuko pamoja sana. Nyakabaya yuko hapa Nyakayondo anafanya kazi ya kushuti, tuko pamoja sana. Ukitaka kupata nyimbo mpya inaitwa Madensa, inapatikana katika channel ya Busangi Video, utakwenda kuicheki. Nyakabaya, labda neno la mwisho unaweza kuzungumza na Watanzania wakusikiliza mashabiki zako.
Asante. Wale wa mashabiki wa Nyakabaya, kwa wale ambao wananiuliza maswali, kuna watu ambao wananiuliza maswali, huenda ni shabiki wangu, lakini mimi wote nawajua ni mashabiki wangu kwamba nimekaa muda mrefu kwa sababu nilikuwa Kenya.
Ndio.
Na kule Kenya tayari ile issue ugonjwa wa corona bado una nanili. Kwa hiyo kutoka Kenya mpaka hapa nimetumia gharama kubwa sana, lakini tu ni hali ya kawaida kwa sababu nilikuwa nimemfuata msanii mkubwa. Lakini tu wale wa mashabiki wa Nyakabaya, usichoke kunitizama, usichoke kunisapoti. Maana wewe shabiki wangu ndo nakupenda. Ni msanii ninayejitambua. Umeelewa kama nilivyokuambia kwamba najitambua, tuko tunasomesha watoto, tuko tunafanyaje, kwa sababu mziki huu ndo vipaji vyetu.
Ndio.
Mimi ndo yule yule wa kwanza na mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Ni msanii anayeimba na kucheza, mtu anayekata mauno tunafikiri feni mbovu.
Ndio. Ndio.
Ni yule yule sokoromoko nyokomoko, mshale wa chuma upigwi konzi, jeshi la nungunungu mimba zake, toloka uje, eligosha lamva litihebagana tumunda, Nyakabaya wani ndani ya Nyehunge.
Ndio.
Asiaishi.
Nyakabaya amesema kwamba alikuwa Kenya, baada ya kurudi hakuta kuna msanii ameingia kwenye game kwa kasi sana, anaitwa Gude Gude. Gude Gude unaweza kumzungumzia, ulikuwa Kenya, baada ya kurudi ukakuta Gude Gude ameingia kwenye game. Unamzungumzia Gude Gude?
Ah, msanii anaitwa Gude Gude. Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Na umemkubali?
Anaimba, yuko vizuri.
Ndio.
Cha kwanza mtu anayekuja kwenye game, kwa mfano mimi kama mimi nina miaka leo 14.
Yuko Ndio.
14 niko kwenye game na watu pia wanatunza hekima ya Nyaka.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa Gude Gude ana mwaka mmoja.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Cha kwanza niwaambie wale mashabiki, umeelewa vizuri?
Ndio. Ndio.
Mtu anayemdisi mtoto aliyezaliwa anakuwa sio, kwa sababu mtoto yule amezaliwa hana dhambi.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa Gude Gude ni mtoto aliyezaliwa hana dhambi yoyote. Gude Gude yuko vizuri, ameanza, anafanya vizuri.
Ameanza. Ndio.
Kwa hiyo wanaomsinichi Gude Gude wakati mtoto mdogo yule ameanza na tayari hana dhambi yoyote, basi huyo hapendi maisha.
Ndio. Hapendi maisha.
Make kazi ya mziki, umenielewa vizuri?
Ndio.
Kazi ya mziki ni wasanii kazi ya mziki yani wasanii wawepo wengi, changamoto iwepo.
Ndio.
Sawa sawa na mama kaolewa na wanaume wengi.
Ndio.
Sasa wewe kazi yako ni sio kumuongelea mke mwenzio. Umeona? Wewe zungumzia shida zako, kamwambie bwana yako yule, sio kumzungumzia mwanamke huyu hivi na hivi. Wewe zungumza shida kule. Kwa hiyo Gude Gude kwa haraka haraka, mheshimiwa anafanya vizuri na wanaomdisi Gude Gude na walaaniwe.
Ndio. Asante sana Tadaita Busangi Video, tuko na Nyakabaya. Ukitaka kupata nyimbo za Nyakabaya andika Busangi Video, utakwenda kuzipata nyimbo zake zote mpya. Asante sana kwa kusikiliza na kulike na kucomment na kusubscribe kwenye akaunti yetu ya Busangi Video. Tuko wilaya ya Chato, mkoa wa Geita, tupo Chato hapa na Nyakabaya.
Naam.
Karibu sana.
Kama kawaida ndio uliokuwa unasikiliza bana, niko na Busangi hapa Nyakabaya 1 2 from Nyehunge Mwanza, Mwanza Tanzania. Ko banike bawise kete mda ya semosi yayo bese Nyehunge abanika babo bikete nsobere ya mitihani.
Busangi Video.
Ila wewe Busangi,